Unaweza ukawa hauoni period ama hedhi zako kwa almost miezi 3 mpaka 4 na ikawa ni rahisi kubeba ujauzito, lakini kuna mwanamke ambaye anaona period kila mwezi, hedhi yake haibadiliki, iko tarehe vile vile, lakini kubeba ujauzito kwake ni changamoto. Swali ni je, una uhakika wa ukomavu na upevushwaji wa mayai yako? Yawezekana mayai yanapevuka, lakini yanapevuka mayai ambayo hayana ubora, hata yakikutana na mbegu za kiume hakuna kinachotokea. Lakini yawezekana pia una changamoto ya mirija kuziba. Hata kama mayai yanapevuka vipi, inawezekana usipate mimba, kwani yai na mbegu za kiume vitashindwa kufanyaje kukutana. Hivyo ni bora ukafanya uchunguzi wa kila aina ndani ya mfumo wako wa uzazi, utambue kama unapevusha mayai vizuri, mirija yako iko wazi, mbegu za mwenza wako ziko bora, na kila kitu kipo katika mpangilio unaotakiwa, na hii ndio itakuwa njia nzuri ya wewe kupata ujauzito vizuri. Bila shaka nimekufunza, share na mwanamke mwingine ambaye huenda anapata period kila mwezi, lakini kubeba ujauzito imekuwa ni changamoto.